Media, kuambia na media, ninamshukuru Dogo Diamond kumpokea mdogo wangu na mambo mengi sana amemfanyia, na sisi sio kutustiri kwa sababu yeye ni msichana, ilikuwa hit of running, leo huyu leo huyu, lakini Diamond ukitaka uziane naye ilikuwa Dida. Dida alikuwa na sauti nanipa.
Alikuwa anamkubali.
Ukitaka ukosea na Diamond Dida ni kweli basi tu ni ujana, lakini Dida ni dada wa familia wa Diamond, wa Nasibu. Ni dada wa familia wa Nasibu.
Okay. Kwa mara ya kwanza ulivyoona Diamond Platnumz amempa ajira Dida, ulizungumza nini mzee wangu?
Actually, unajua umri ni mali, kuwahi ni kuzuri. Kuna watu hapa mjini wamepata viwanja bure, lakini leo Sinza hapa kiwanja milioni 300 400, wamechelewa. Baada ya yule kupata ajira, mimi nilikuwa sizungumza, nilikuwa nakuja kwa mama wa Dida hapa. Alikuwepo sasa hivi mdogo wako hapa. Tunamshukuru sana Diamond. Dida yani amebanwa sana, sio kimapenzi. Na Diamond kwa sababu ana ufunuo, unajua ni waeleze wana media, katika hii dunia kuna Mwenyezi Mungu anaweza akakuleta duniani akakushusha akakupa karama fulani. Diamond ana karama na hamwezi mkazifuta.
Kuna watu wana mpango kuzifuta.
Sasa nyinyi mko vizuri kweli, mtoto kazaliwa kalelewa na wazazi kila siku Pididi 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 Pididi. How the Pididi? Pididi ni nani?
Sasa labda mzee wangu turudi kwenye swala la Dida. Inazungumzwa kwamba issue ilikuwa ni ugonjwa wa moyo. Labda kuna ukweli katika hilo kwamba chanzo cha kifo chake? Watu wanazungumza kwamba
Sikilizeni vizuri. Kwa nini nimekimbilia media? Yaani ili jamii ielewe. Mimi mnaniona baba yenu hapa. Mimi baba yenu nilikuwa na matatizo fulani ya koo. Nikaacha
Endelea, endelea.
kunywa dawa. Lakini zikaataki kwenye moyo mpaka leo mimi nakunywa vidonge vya moyo. Mpaka leo nakunywa nakwenda kliniki. Sasa issue kubwa ya Dida ni kuacha dawa za vidonda vya tumboni. Vikaenda vikakosa. Unajua dawa ukizikuzoea ukiziacha zinafanya fungus. Kwa hiyo ripoti ya dokta ikanambia huyu mdogo wako kweli fungus zinapanda juu ya ubongo na ni hatari, ndo akapelekwa kule, basi Mungu kamchukua. Lakini
Kwa issue ni koo ama issue ni fungus?
nisikilize, yule alikuwa anaumwa na vidonda vya tumboni. Kuumwa vidonda vya tumboni, mdogo wangu, unajua usichana uwezo kwa Dida anywi, Dida anywi, inaweza kwenye mashamshamu yake anakunywa pombe kali. Sasa ile imekwenda imemwaffect. Dokta alivyozungumza mpaka bandama ilikuwa limeharibika tumboni. Na mwenyewe akasema mimi najua kinachoniua ni nini. Kwa hiyo sisi familia yote
So alishasema kabisa kwamba haoni kama anaweza akapona.
actually, unajua mtu anapokuwa katika hali fulani huwa anajikatia tamaa. Sababu Dida kwa mtu alikuwa amekuwa anamjua akimwangalia analia. Ina maana ana huzuni. Tuendelee tu.
So akatoa kauli kwamba haoni kama anaweza akapona.
Nisiwasumbue. Nisiwasumbue mkaona sitaki kula, mkaona huyu vipi, mimi naumwa.
Na haoni kama atapona.
Swala sio ni utapona. Ukishafikia hivyo mtu unauguza, kwa mgonjwa anakomba excuse, nisiwasumbue. Wewe inabidi ufunguke.
Usihangaike.
Inabidi ufunguke. Yeah.
Sawa, labda unaweza kumuelezea vipi Dida katika familia yenu kwa ujumla tangu alipoanza career yake ya uandishi wa habari?
Dida kwa kifupi hata sisi amsha, ila kulikuwa kuna tatizo, naomba wana media hata mdogo wangu, kwa sababu Dida na Rose Ndauka, mimi Rose yuko upande wa mama mdogo, Dida upande wa mjomba. Kidogo kulikuwa channel sio nzuri, lakini ilibidi nionane na Rose, wamekaa vizuri. Na isitoshe naomba niwaambieni ukweli, wengi wamepigika, sababu wakati unaweza kuchukua mtu kwenye gari yako, sasa hizi Dida mashamsham bwana, yani Dida chizi, Dida na mipasho, mnamsikia huyo huyo achapo hapo. Kwa Dida alikushakuwa na wapenzi wengi kupitia redio ya Wasafi. Alikushakuwa na wapenzi wengi sana, na ndio maana tuko hapa hivi. Una wapenzi, watu watajaa hapa, wataacha shughuli zao. Leo ni weekend, watu kuna nyama choma, kuna Heineken, kuna Bavaria huko, waje wafuate nini? Kwa Dida alikuwa na wapenzi, na ukiwa na wapenzi ujue kidunia umekubalika. Na amini msiamini, nawaambia wana media, pesa si chochote, mtaji wako uwe watu. Mtaji wa dunia ni watu. Sijui mnanielewa? Yani mtaji